Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alqail ta'allamu alfaraidha wa 'allimuha an-nasa fa inni imru'un maqbudun wa inna hadha al-ilma sayuqbadu hatta yakhtalifa al-ithnani fi al-fariidha fala yajidani man yafsilu bainahuma. Fasalawatullahi wa salamuhu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi kwenye mkarara wetu Taisiru Fiqhi Almawarithi. Na leo hii ndugu wanafunzi, darasa yetu anwani yake itakuwa inasema ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu. Aizaa at-tullab, watukufu wanafunzi, ima wapenzi wanafunzi, darsuna lihadha al-yawm, darasa yetu kwa leo hii, unwanuha, anwani yake ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu kama nara fawqa sabura. Tunasema kwamba darasa yetu leo itakuwa ina anwani inayosema ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la robo na sharti za kurithi kwao fungu hilo. Min qablu, kabla ya hapo, kunna maa ashabi nisfi wa shuruti irthihim lahu, kabla ya hapo tulikuwa tunao watu wenye kurithi fungu la nusu na sharti za kurithi kwao. Wa dhakarna wahidan ba'da al-akhar am wahidan fawahida, wa qulna humul khamsa: الزوج، البنت، بنت الابن، الأخت الشقيقة، والأخرى أخيرا أخت لأبي. لذا اليوم ندخل مباشرة مع درسنا لهذا اليوم أصحاب الربع وشروط إرثهم له. Leo tunaingia moja kwa moja ma ashabi rubu'i, pamoja na watu wenye kurithi fungu la rubu, wa shurutu irthihim lahu, na sharti ya kurithi kwao fungu hilo. Ibqau ma'ana aizaa atulab, kuweni na sisi enyi watukufu wanafunzi, linastafida, ili tuweze kupata faida, ahsana alifada, uzuri zaidi wa kupata faida. Tabiuna, tufuatieni sisi insha Allah, sanakunu ma'an awalan wa akhira. Wanakulu baada ma kulna sabika الربع فرض اثنين من الورثة. أعزاء الطلاب، كما قلنا سابقا معنا أصحاب الربع وشروط إرثهم له، ونقول أن الربع فرض اثنين من الورثة. Hakika rubu, yani fungu la robo, ni fungu linalorithiwa na warathi aina mbili, wahuma azauju wazauja, walakinana nabda'u ma zawji wa naqulu mubasharatan anna zawja yarithu rubua tarikati zawjatihi bishartin wahidin, hakika mume anarithi robo ya kile alichokiacha mke wake kwa sharti moja. Hadha huwa almuhimu bil i'tibar anna zawja yarithu rubua tarikati zawjatihi bishartin wahidin, hakika mume anarithi rubu ya kile alichokiacha mke wake kwa sharti moja. Wa huwa idha kana laha waladun, na sharti hiyo ni pale ambapo mke wake atakuwa anaye yeye mtoto au mjukuu. Muda wa kuwa mke wako amefariki na ana mtoto ima mjukuu atokanaye na mtoto wake wa kiume, basi wewe kama ni mume, haki yako ya kumrithi mke yule ni rubu. Na ni sawasawa yule mtoto wa yule mke awe anatokana na mume mwenyewe au anatokana na mume mwingine, kwamba pengine kamuoa ni hali ya kuwa ni mjane yule mwanamke, au hata kama itakuwa yule mtoto wa mke aliyefariki ni mtoto wa zina. Uislamu hapa umezingatia na kuthamini haki ya mtoto hata kama mtoto yule atakuwa ni wa zina. Ala sabili mithali, ayuha talib, amefariki mke wako akaacha mtoto au mjukuu, sawa mtoto yule awe ni mwanamme au awe ni mwanamke, na sawa mjukuu yule awe ni mwanamme au ni mwanamke. Cha kuzingatia yule mjukuu awe anatokana na mtoto wake mwanamme, na ni sawasawa yule mtoto awe anatokana na yule mume anayetaka kumrithi mke wake fungu lile la rubu, au ni mtoto wa baba mwingine lakini ni mtoto wa mke wake. Hicho ndicho kinachozingatiwa. Au yule mtoto wa mke wake ni mtoto wa zina. Kuwepo kwa hali kama hizi, basi mume atarithi rubu ya kile alichokiacha nani? Mke wake. Ladaina mithal. Sasa tunao mfano hapa. Wama mithaluna? Mata kulu mata zaujun waman wa zaujun ibn waman. Haya, amefariki mtu. Matat zawjatu am matat imra'atun wa tarakat zawjaha wa ibnaha, amefariki mwanamke na akamwacha mumewe na mtoto wake mmoja mwanamme. Mithaluna ala isharati anna zawja yarithu rubu'a tarikati zawjatihi bishartin wahidin, waladaina mithalun litawdihi ma naqulu wa nukarriru miraran. Azawju huna yarithu rubu'a tarikati zawjatihi, walibnu huna huwa alasibu binafsihi. Lidhan fa aslu almas'ala huna min arba'a, liannana la nara fardan akhara siwa الربع. Lidhan الربع من أربعة، فنقول أن أصل المسألة هنا هو الربع، والربع هنا هو الواحد، وتبقى الثلاثة من أربعة بعد إخراج الواحد من فرض الزوج. لذا فيكون أصل المسألة هو الأربعة، والربع الأربعة هو الواحد، وتبقى الثلاثة.
Tunasema kwamba aslu masala hapa itakuwa ni nne, kwa sababu fungu letu tulilokuwa nalo ni moja tu la rubu, wa rubu min arbaa, lidhan fa aslu masala huna min arbaa. Wa ya'khudhu zawju rubu'ahu wa huwa alwahid, wa ya'khudhu alibnu ma baqiya ta'siban wa hiya athalatha. Amafuhum? Hadha huwa mithaluna ala isharati anna zawja yarithu rubu'a ma tarakat zawjatuha bishartin wahidin, wa hiya kama kulna wa huwa kama kulna idha kana laha waladun, walwaladu huna matat an zawjin wa ibniha, hadha alibnu ibnu almayiti, mtoto huyu ni mtoto wa huyo maiti, wa hiya azzaujatu wa zawjuha hadha, na mumewe ndiye huyu. Amafuhumun? Lidhan falahsanu an na'rifa ma dalilu ala irthi zawji rubu'a ma tarakat zawjatuha. Ad-dalilu huna qawlu Allahi tabaraka wa taala, fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u. Itakapokuwa wale wake zenu walipokufa wana mtoto au mjukuu, nyinyi mtakuwa mna nini? Mna haki ya robo. Aiza atulab, alaina an natadhakkara darsuna lihadha alyawm, unwanuha huwa ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu. Wa qulna anna ar-rubu'a farlu ithnaini min alwaratha, wa dhakarna awalan huwa azawju, wa amma thani minhuma hiya azawjatu. Wa naqulu mubasharatan azawjatu au azawjatu, azawjatu au azawjatu, mke mmoja au wake wengi. Azawjatu au azawjatu, mke mmoja au wake wengi. Azawjatu au azawjatu, mke mmoja au wake wengi. Ilam aziza talibi anna zawjata alwahidata am zawjatu tarithu rubu'a tarikati zawjiha. Fahamu ya kwamba hakika mke mmoja au wake wengi kuna wakati hurithi robo ya kile alichokiacha mume, idha lam yakul lizauji waladun, pale ambapo yule mume alipofariki hana mtoto wala nani wala mjukuu, kama kulna sabika, kama vile tulivyosema hapo mwanzo fi sharhi irithi zauji rubua ma tarikati zawjatuha. Lidhan naqulu mubasharatan anna zawjata alwahidata au zawjatu, anna zawjata alwahidata au zawjati tarithu rubua ma taraka zawjuha idha lam yakun lizauji waladun. Tunasema kwamba mke mmoja au wengi hurithi robo ya kile alichokiacha mume itakapokuwa yule mume alipofariki hana mtoto wala mjukuu. Na ifahamike kutokuwepo kwa yule mtoto wa mume au mjukuu, haijalishi kwamba labda alizaa nao au hakuzaa nao. Kinachozingatiwa, mume amekufa, hapana mtoto yoyote wa kwake yeye, hana mtoto wala mjukuu atokanaye na mtoto wake mwanamume. Kwa hali kama hiyo, Basi mke yule mmoja au hata wawili au zaidi ya hapo watamrithi mume wao yule robo ya kile alichokiacha. Ladaina mithal, tunao mfano hapa. Unasemaje mfano? Kafa akaacha nani? Kafa akaacha nani? Kafa akaacha zauja, mata wataraka zaujatan. Kafa akaacha mke huyo mmoja, na akamwacha waab, akamwacha nani? Baba wa man? Am khalas. Haya, mithaluna aiza atulab ala isharati anna zawjata au zawjati tarithu rub'a ma taraka azwajuhunna, ma taraka. Aizaa tulab, ladaina mithalun ala isharati anna zawjata au zawjati tarithu rub'a tarikati zawjiha. Tunasema kwamba sasa tuko na mfano juu ya kuashiria kwamba mke mmoja au wake wengi hurithi robo ya kile alichokiacha mumewe. Mfano unasema kafa huyu mtu, mata zaujatin, kafa akaacha mke mmoja, wa abin na baba. Falizauji huna, mume ana nini hapa? Na ni mke ana nini hapa? Arruba liadami wujudi far'i alwarithi. Amafuhum? Falizaujati huna rubu'a min tarikati zawjiha, lizauji huna arrubu'a, lizaujati huna arrubu'a. Mke hapa ana fungu la nini? La robo katika kile min tarikati zawjiha, kwa kile kilichoachwa na nani? Mumewe. Lakini hunaka abun, pana baba. Al-abu huna yarithu bitasibi, yarithu huna bitasibi. Lidhan fi hadhihi almas'alati rubu'un, kwenye masala haya pana nini? Rubu fardha, pana fungu la robo. Lidhan arrubu min arba'a sayakunu aslu almas'ala huwa arrubu, warubu huna huwa alwahid wa tabaka thalatha, na zitabakia ngapi? Tatu. Watabaka thalathatu, zitabakia ngapi? Tatu. Huwa lilasib wa huna huwa alabu. Hadha almithal nushiru ala anna zawjata au zawjati. Mfano huu tunaashiria juu ya kuwa hakika mke mmoja au wake wengi hurithi robo ya kile alichokiacha mume wao. Na mfano unasema kafa huyo mume akamwacha mke na akamwacha baba mzazi. Fungu hapa litakuwa liko kwa mke tu, baba hapa harithi kwa fungu kwa sababu hakuna anayemsababisha kurithi kwa fungu, bali hapa atarithi baba kwa taasiba moja kwa moja. Kwa vile fungu tulilokuwa nalo ni fungu la robo, warubu min arbaa, fa aslu almasala huna min arbaa, aslu almasala itakuwa ni nne, kama nara insha Allahu fi durusi alatiya. Lidhan farubu huna huwa alwahida, kwa hivyo tunaona robo hapa ya mke ni moja, wa tabaka thalathatun, zitabakia tatu, huwa lilasibi wa huna huwa alabu. Hizo ni za asaba, na kwa hapa huyo asaba ni nani? Ni baba mzazi. Aiza atulab, baada ma kulna sabiqan fala budda an najida ad-dalila ala ma kulna sabiqa. Wadalilu huna qaulu llahi tabaraka wa taala, Walahunna rubu mimma taraktum, wana hao wake robo ya kile mlichokiacha nyinyi pindi mmekufa mwanzo. Illam yakun lakum waladun, kama mlipokufa hamkuwa nyinyi na mtoto wala nani wala mjukuu. Wa hadha nafsu almithal, na huo ndo mfano huo juu ya hayo tunayo yasema. Walahunna rubu, wana hao wake robo, ma taraktum, ya kile mtakachokiacha nyinyi. Illam yakun lakum waladun, iwapo mmekufa nyinyi hamuna mtoto wala mjukuu. Wa fi hadhihi almas'ala la nara huna alfar'u alwarith sawaun kana huwa alibnu am ibnu alibni au albintu au bintu alibni, wala najidu huna far'a alwarith, hatuna hapa tawi lenye kurithi. Kwa hiyo njia ni nyeupe ya mke kurithi fungu hili la robo kwa kile ambacho kitakuwa kimeachwa na mumewe. Na tunasema kwamba mke akiwa ni mmoja, wawili, watatu, wanne, watarithi hilo hilo fungu la robo. La yazidu fardhuhunna biziyadatihinna, halizidi fungu lao kwa kuzidi kwao. Tumefahamiana eh? Mke mmoja, wawili, watatu watarithi fungu hilo hilo la rubu. La yazidu biziyadatihinna, halizidi fungu lile la robo kwa kuzidi kwao. Wa kunna maa rubu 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 rubu, bal yarithna kulluhunna arrubua fardhan bisawiya bila tafdhili baina man takunu indaha abnaun wa baina man la takunu indaha abnaun. Mafhum? Aizaa tulab, fi darsina lihadha alyawm fala budda an nantahiya huna kay yashula alaina an nukarrira miraran wa nahfadha ma qara'nahu fi darsina lihadha alyawm. Wa ma'a dhalika akhiran fala yas'uni illa an ashkurakum jami'an bihusni istima'ikum wasalu llaha alazima an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.